بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب لا تسبوا الريح. قال حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا أسباط عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزى عن أبيه عن أبي قال: لا تسبوا الريح، فإذا رأيتم منها ما تكرهون فقولوا: اللهم إنا نسألك خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. قال رحمه الله: حدثنا مسدد عن يحيى عن الأوزاعي قال حدثني الزهري قال حدثني ثابت الزرقي قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الريح من روح الله تأتي بالرحمة والعذاب، فلا تسبوها، ولكن سلوا الله من خيرها وتعوذوا بالله من شرها. Hadithi hizi mbili katika ahadith alizozitaja Imam al-Bukhari rahimahullah chini ya mlango babu la tasubbu rih, fi hadhain alhadithain at-tahdhiri min sabb ar-rih. Na katika hadithi hizi mbili ndani yake muna makatazo kutokamana na kutusi na kutupa maneno machafu juu ya upepo unaovuma, wa bayan anna hukmahu haram. Na pia katika hadithi hizi mbili twabainishiwa kuwa hukumu ya mtu kuutukana na kuutusi upepo ni haram. Wajaa alhukm maqrunan bi'illatihi. Na ukitizama hapa hii hukumu ya uharamu na makatazo yaliyokuja imetajwa baada yake sababu kwa nini tumekatazwa kuutusi upepo. Qala sallallahu alayhi wasallam: arrihu min rauhillah, ay min rahmatillah. Huu upepo ni katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna sahaba Ubay akasema la tasubbu riha, msitusi upepo. Na katika hadithi nyingine arrihu min rauhillah ta'ti birrahmati wal adhab fala tasubbuha. Al-illa lianna ar-riha min rauhillah, kwa sababu upepo ni katika rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wakati mwingine huja na rehma na wakati mwingine Allah akautuma kwa adhabu. Ta'ti bil khairi wa ta'ti bisharri. Fa idha ra'aytum minha ma takrahun, ay rihan takrahunaha lishiddati hararatiha au burudatiha au ta'adhaytum lishiddati hububiha, Ikiwa mtaona katika upepo kama ule kinachowaudhi, imma kwa joto jingi liliomo ndani ya upepo kama ule. Wakati mwingine upepo huvuma ukawa waleta joto, haswa ikiwa katika manatik ambazo ni za joto, na yawezekana kuwa ni baridi katika sehemu ambazo ni za baridi, na mtu akaudhika na ile baridi inayoletwa na ule upepo, au kwa sababu ya kuvuma kwa kasi ikawa utamuudhi kwa kule kuvuma kwake ule upepo kwa kasi. Yote haya yanayokupata, Mtume sallam asema fala tasubbuha, msiutusi ule upepo, usiwe utatokwa na maneno ambayo yatakuwa ni yenye kumaanisha jambo baya juu ya ule upepo aliyoutuma Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb. Kwa hivyo ikija hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza nahu la yajuzu an yasubba ahadun arriha walau safat at-turab fi ainaihi, hata ikiwa ule upepo utarusha mchanga kwenye uso wake na macho yake yakaingia mchanga, la yajuzu an yahmilahu alghadab, haijuzu ile ghadhabu impelekee yeye fayasubba ar-rih, akawa atatusi ule upepo, lianna ar-riha ma'mura wallahu azza wa jalla huwa alladhi yursiluha, kwa sababu upepo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayeutuma ule upepo. Allahu huwa alladhi yursilu ar-riyah, Allah ndiye anayetuma ule upepo, uwe ni wa kheri, uwe ni upepo utaleta shari. Almursil laha huwa Allah tabaraka wa ta'ala, faman sabba ar-riha au ar-riyah faqad waqa'a fi ithmin 'azim, lianna Allah ta'ala huwa alladhi arsala ar-riyah. Mwenye kuutusi upepo ameingia katika dhambi kubwa, kwa sababu anayeupeleka ule upepo ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeupeleka ule upepo ukaleta manufaa au ukawa ni sababu ya kuleta madhara. Fa idha jaat bil khair wajaba alhamdu washukr lillahi azza wa jalla. Ikiwa upepo ule utakuja na kheri, upepo utakuja na mambo mazuri, basi ni juu ya wanadamu kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in waqa'a fiha shar kalharri wama fiha min al-adha au al-jadb au nahwu dhalik fala yajuzu li ahadin an yasubbaha. Ama ikiwa upepo utakuwa ni sababu ya kuleta ukame au joto au jambo lolote la udhia, haijuzu kwa mtu yoyote kuutusi ule upepo, liannaha ma'muratun min qibali llah. Za dhikr kama hiyo aseme unapovuma upepo Muislamu, Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi ar-rih wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Hii dua awe Muislamu akiisoma wakati unapovuma upepo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza na kutuambia, walakin salullaha min khairiha wa ta'awadhu billahi min sharriha, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala khairi yake, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala khairi ya ule upepo, na mjilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yake, na mjilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayopeleka ule upepo. Fawaid au miongoni mwa fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, fihi alman'u an sabbi ar-rihi fa innaha min rawhi llah ta'ti birrahmati wal adhab. Katika hadithi hizi mbili muna makatazo ya kutusi upepo, Kwa sababu ni katika rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala, huja kwa rahma au adhab. Kadhalika fihi alhath ala suali llahi min khairiha walisti'adhati bihi min sharriha. Ndani yake hizi hadithi mbili pia twahimizwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi ya upepo kama ule na kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yake. Kadhalika fihi anna ar-riha jundun min junudillah ya'ti bil khairi wash-sharri. Upepo ni jeshi katika wanajeshi wake Allah subhanahu wa ta'ala, waweza kuja na khairi, pia waweza kutumwa na shari. Allahu almusta'an. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا بشر قال حدثنا موسى بن عبد العزيز قال حدثني الحكم قال حدثني عكرمة أن ابن عباس رضي الله عنهما كان إذا سمع صوت الرعد. الرعد هو الصوت الذي يسمع من السحاب, ile sauti ambayo husikilika, mgurumo unaosikilika wakati mawingu yanapofunga na mara nyingi mvua inaponyesha. Nafikiri kila mmoja wetu ashasikia, na wakati mwingine huwa na sauti kubwa sana. Utafikiria kuna vitu vyaanguka kwa ile sauti ilivyo nzito. Alikuwa akisikia hiyo sauti, qal, akisema Ibn Abbas, subhana alladhi sabbahta lahu, subhana alladhi sabbahta lahu. Qala inna ar-ra'da malakun yan'iqu bil-ghaythi kama yan'iqu ar-ra'i bighanamihi. هذا الحديث اختلف العلماء في صحته وعدم صحته. الشيخ الألباني يحسن هذا الحديث. الشيخ الألباني أو هذا الأثر يصححش هي أثر أن الرعد ملك ينعق بالغيث, kama vile mchungaji huita wale wanyama wake wakawa ni wenye kumfuata na kuwapigia kelele wale wanyama wakawa ni wenye kumfuata, basi mfano wake ni huyu malaika aliyewakilishwa kupeleka mawingu ya mvua, hupiga ukelele na kuyapeleka yale mawingu kule anakotaka yeye. Kwa hivyo ar-ra'd ni malak yan'iqu bilghaithi kama yan'iqu ar-ra'i bighanamihi. Fi hadha an-nass dhikrun muqayyadun bisama'i ar-ra'di. Hapa kuna dhikr inayofungamana na mtu akisikia radi. Subhana alladhi sabbahta lahu, asema hivyo kama alivyosema Ibn Abbas. Wa bayan anna ar-ra'da malakun muwakkalun bis-sahab yan'iqu bil-ghaythi wa yusarrifuhu bi'idhni Allahi haythu arada Allah. Na hapa pia tubainishiwa kuwa ra'd ni malaika katika malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakilisha kwa ajili ya kupeleka mvua, mawingu ya mvua. Kwa hivyo hupeleka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الأثر أورده كثير من العلماء ومنهم المفسر ابن كثير رحمه الله تعالى عند قوله تعالى ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. Kwa hivyo wakaenda kwa kauli ya kuwa hii ra'd ni jina katika majina ya malaika au ni malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-ra'du malak muwakkalun bis-sahab, aliyewakilishwa kazi yake ni kupeleka mawingu anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuna ahadith nyingi ambazo tazitaja Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi zinazofungamana na mtu anaposikia sauti ya radi. الفوائد: فيه دليل على أن الرعد ملك موكل بالسحاب ومسموع تسبيحه. Hapa kuna dalil ya kuwa ra'd ni malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, Wanaomsabih Allah subhanahu wa ta'ala, na ile sauti watu wanaoisikia ni tasbih anaoleta, yani masmu'un tasbihuhu yusabbihu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika fihi tasbihu Allah 'inda ar-ra'd, mtu anaposikia ra'd atakikana amsabbih Allah subhanahu wa ta'ala, kama kana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqul subhana alladhi sabbahta lahu. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا سمع الرعد. إذا سمع الرعد ماذا يقول؟ قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك ابن أنس رضي الله عنه عن عامر ابن عبد الله بن الزبير عن عبد الله بن الزبير أنه كان إذا سمع الرعد ترك الحديث وقال: سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. ثم يقول: إن هذا لوعيد شديد لأهل الأرض. هذا الأثر الوارد عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه يؤخذ به عند سماع الرعد. Mtu anaposikia ra'd aweza kuleta hii dhikr. Kana yaqul idha sami'a ar-ra'd taraka al-hadith wa qala subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Na hii ni athar ya Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu, wa sawa'un qila biraf'ihi au biwaqfihi, idha kana marfu'an fadhak, ikiwa ni athar marfu' ila nabii sallallahu alayhi wasallam basi ni dhikr, takikana muislamu awe aileta wakati anaposikia ra'd. Wa in kana mawqufan fahuwa an sahabi, wasahabatu ala ilmin bi ahkam ash-shari'a, na ikiwa ni mawquf basi ni kwa sahaba, na sahaba wajua ahkam zinazofungamana na sheria. Thumma inna tasbih ar-ra'd bihamdillah la yustaghrab liqawli Allah subhanahu wa ta'ala ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق. صاعقة ni moto unaotoka, wakati mwingine upiga ni ngurumo za radi, na sa'iqa ile kama mfano wa lightning waita Kiingereza, Kiswahili muhitaji na umeme. Naam, ule umeme, ile moto ile inayotoka ile ndio sa'iqa. Na wakati mwingine huchoma haswa, hushuka mpaka kwenye ardhi, ikawa ni sababu ya kuchoma. Ni jambo ambalo lafanyika. Wayursilu as-sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Wa qawlu azza wa jalla yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila kitu msabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna la ajabu ikawa ra'd ni yenye kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, haswa ikiwa tutataja athari Ibn Abbas inayosema kuwa huyu ar-ra'd ni malak, ni malaika katika malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yapendekezwa mtu anaposikia ra'd, ile sauti ya mingurumo, au yatasema subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaika min khifatihi. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye radi humsabih Allah subhanahu wa ta'ala na malaika kwa kumhofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akisema inna hadha lawa'idun shadidun li ahli al-ardhi, haya ni makamio makali ya watu wa ardhi, lakini watu huwa hata wazingatie, wengine hata wazingatie, lakini likipiga la nguvu wakati mwingine ndio uingiwa na hofu, lakini hawajui kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakati upige lile dude mpaka ukasikia ndani ya nyumba hata usingizi huupati, kama madramu yaangushwa nje ya nyumba yako kwa ile sauti vile ni ya nguvu. Hani makamio Allah subhanahu wa ta'ala akufisha waja wake warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.